Haya. Halo. Naam. Salama, hali yako?
Qur'ani kitabu changu.
Basi nitumie tu message yote, nina kazi hivi nitaitizama. Nitumie message yote ili nitamaliza, kimaliza hii kazi nifungue nitizame. Mungu wangu. We andika message yote nitumie ili niione nifungue. Message ni nyingi sijazisoma. Kazi kweli kweli.
Kakako vipi hali yake?
Anaendelea vizuri.
Sasa kamwambie, kwa sababu yeye ni mtu anafuatilia sana YouTube, atakuwa anaona kuna mambo mawili. Moja, tuhakiki matumizi ya dawa, lakini mbili, ningekushauri utumie dawa zote kwa sababu mafanikio yako yanakuja taratibu mno. Sawa? Zote zote zote. Chamin Tea asubuhi lazima unywe maji lita 1. Unasikiliza vizuri? Saa 12 jioni maji lita 1. Asubuhi saa 1 unachukua Chamin Tea kijiko kimoja, unaweka kwenye maji ya kikombe 1.5, unachemsha, inabakia kikombe kimoja, unakunywa ya moto, sio ya baridi wala vuguvugu. Haya, inapofika saa 2 unaandaa uji, unachukua mfuniko wa 4A9 unakoroga vizuri, unakunywa saa 2. Saa 3 unachukua kijiko kinakuwa mfuto wa 4A5 flat kwa lugha nyingine, unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5, unachemsha, inabakia kikombe 1.5, unachuja vizuri, unakunywa ya moto kutwa mara tatu, saa 3, saa 9, saa 3 usiku. Maji saa 12 asubuhi, saa 12 jioni. Kama unatumia hivi, basi mwambie kaka yako Msigwa anasema asitumike dawa hizi mfululizo. Kama hazitumiki hivi, jikague kwenye matumizi, kwa sababu haiwezekani tukawa miezi miwili bado tuko pale pale. Tunapata kila siku matukio kiduchu, yani kila siku tunasogea kidogo.
Yaani.
Sasa hii itamgharimu kaka yako. Kwa hiyo ukae kwanza mzungumze, dawa unatumia ipasavyo. Kama unatumia ipasavyo, ndio nianze kujiuliza kwa nini tunapata matokeo madogo madogo. Kwa VVU, kwa matokeo haya ni makubwa, kwa sababu hakuna kinachoweza kikashusha kiwango cha mstari wa kwanza, lakini haukamiliki tokea siku ile. Kila tukipima Mstari haukamiliki. Sasa kazungumze naye, ukishazungumza naye, bahati nzuri ananipigiaga muda wote tu, mwambie Msigwa akasema hivi, na hii nafikiri YouTube ikipelekwa YouTube wataisikia.